Masala ya kushukuru kuna zilma ziwili, kuna alhamdulillahi na ashukru lillahi. Alhamdulillahi na shukuru ni zitu ziwili za fanana, lakini zina tofauti. Ukinena alhamdulillahi, basi ni wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Kwa neema alizokupa utaena alhamdulillah, kwa mitihani aliyokupa pia utaena alhamdulillah. Lakini shukru yatumika kwenye neema peke yake. Mwenyezi Mungu amekupa jambo zuri, basi utaena ashkurullah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alhamdu ni kubwa zaidi, ni aam zaidi, yatakuwa umum zaidi, lakini shukru ni akhasu, ni khusus. Lakini kuna wakati mwingine pia hii alhamdu huwa ni akhasu na shukru ndio huwa ni aam. Wakati gani? Wakati sasa wa kutekeleza. Ukitaka kutekeleza kwa kunena alhamdulillah, hii alhamdulillah yatumika kwenye kutamka tu na kupitisha ndani ya moyo wako. Lakini ashukuru yatumika ndani ya moyo, utamshukuru Mwenyezi Mungu, utamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye ulimi, na utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo zako. Kwa kufanya zitendo pia waonesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kupitia zitendo zako. Lakini alhamdulillah ni kwenye kutamka tu na ndani ya moyo. Na alhamdulillah utaona ni katika neema pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Wewe kunena ile alhamdulillah ni usahali Mwenyezi Mungu ametupa, kuwa yoyote ule ambaye ataka kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu basi anene alhamdulillah. Ye mwenyewe Mwenyezi Mungu ametufundisha. Ndio utaona sura 5 ndani ya Qur'ani zimeanza na alhamdulillah. Lau kama Mwenyezi Mungu hakutufundisha neno alhamdulillah, basi ingekuwa tabu kwa wale ambao hawajui lugha ya Kiarabu, tungemshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Ingekuwa wale mafusaha zaidi ambao wajua zaidi lugha ya Kiarabu, wao wangemshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa lugha mzuri zaidi kuliko wale wasiojua lugha. Lakini Mwenyezi Mungu akatuwekea yoyote anayetaka kunishukuru na kunihimidi basi anene alhamdulillah. Ndio utaona sote tuko sawa sawa katika kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia neno alhamdulillah.